To my channel. And also press this bell icon.
Hey, Mr. Ndolo. Thank you. Pick up. Ndolo. First status yes. Hakuna mambo ya kuogopa hapa sasa eti sijui OCS, sijui ni nini. Ah ah. Lazima Elvis arudi. Unajua mimi nashangaa sana na hawa maaskari. By the way, si kwa ubaya. That is the nature of our policemen. Here. Mahali popote pale nchini Kenya, sijui nchi zingine. Labda kama mtu mwenye ako nchi nyingine tofauti aniambie. Lakini hivyo hivyo venye Ndolo amepanga na vile Ndolo ameelezea. That is how Kenya police behave. Kenya ni polisi wana behave hivyo. They are so difficult. Si watu wenye unaweza ukasema eti unaweza ukakaa ukareason with somebody. They are not reasoning. Hata kukuchia kama hivyo hivyo. Unajua Elvis nilimsikia vizuri sana aliuliza huyo Kibet. Sasa mimi unanishika mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya hatia gani? Twende mbele. That is how they tell you. Hata ukimuulizia kama amekushika kwa nini, na kweli kabisa huna hatia, anakuambia twende mbele. Sasa ukienda kufika huko mbele, hey, ndio unapata mashtaka mengine mpaka unashangaa na haya nayo yametoka wapi? Maana akishindwa kabisa, hata pangi ataitafuta ile yake yenye alikuwa anafuta akuwekea kwa mifuko yako, aseme huyu jamaa ni muuza pangi na ni mfutaji. Ili hali wewe hata hujaiona pangi, hata hujui pangi inakaaje. Kwa sababu wana believe polisi hawashindwi. That is why mapema nikakuambia Mungu amesaidia sana zile vyombo vya seniordave havikuenda polisi. Maana the moment kifaa chako kitapelekwa polisi, heita ulikuwa na makosa ama una makosa, hicho kifaa kukitoa hapo is not 1 plus 2. Uwezi. Utaanza pata ukianza kuhesabiwa makosa mingi mingi, sijui nini kikafanyika, enda ulete kitu fulani, hizi vitu ni zako, tutajuaje unavimiliki, ulinunua wapi, enda ulete risiti, enda ufanye. Yaani unaweza ukatumwa mpaka ukatumwa mwenye alikuhusia na wewe ulisinunua kwa duka hata umukumbuki. That is how Kenyan police behave. Sasa hapa ile kitu tumeangalia mbele, tunaangalia tunakodolea macho ni vile Elvis atapatikana kutoka kwa police station. Maana sasa ni kama kiukweli huyu Kibet alifaulu kuenda na Elvis kwa polisi. But I'm very sure hakuna kitu ambacho kitaenda vibaya. Hata kama amempeleka police station, we have our able DCI Fred. Alafu wakicheza kabisa, we have our bouncer Ndolo. Ndolo is here. Ndolo will not laugh with that Kibet. Ndolo will not even fear the OCS. Hakuna mambo ya kuendelea kutriti tu, kuongea ongea hivi hivi tu kiurafiki urafiki na watu kama hawa ndio inaleta changamoto na shida kubwa sana. Lakini Ndolo, I'm very sure hata Ndolo penye ameambia DCI Fred, wewe njoo tangulia kwenda hapa, wewe ndio unatuonyesha, wewe ndio unatupeleka. That is how things are done. And I'm very sure hata OCS atakapoona Ndolo wakikuja na seniordave pamoja na DCI Fred wamekujia the tiny man kachama kadogo hapo Kenya, anaangalia anaona ni madharau. Hey, OCS will be shocked. OCS atashangaa. Kumbe usidharau wembamba wa reli, gari moshi lapita hapo. Unaweza akawa anaangalia hivi Elvis anaona haka sasa haka kakonja haka hata wenzake hawatakuja. Lakini atakapoona jeshi imekujia Elvis, I'm telling you my friend, hata OCS hata fyata ndimu, atanyamaza kweli kweli. Maana hapa sasa ataona kweli kumewaka, kumekuja. Na for sure, unajua vitu zingine Tusiangalie ubaya wa kile kitu ambacho kimefanyika. Tunaweza tukalaani kwa nini Kibet amemchukua Elvis, lakini on the other hand inaweza ikawa ni advantage kwa DJ Fred. Maana Kibet venye anakaa ni mtu tu wa kurobokwa, anaweza akawa while on the way akimpeleka, kuna mambo fulani fulani, kuna mambo kadha wa kadha atakuwa anaropoka njiani. Elvis naye pia ako na akili, atakuwa anajua huyu mtu anapoongea hivi, anapofanya hivi, ni dili gani ambaye ako nayo. Na hapa sasa ndio tumeanza kuelekea ile maji ninakuambia Kibet, one of the fine days atakuja akiwa anaomba msamaha. Ndio sasa tumeanza kutembea njia hiyo ya Kibet kuona makosa yake na kurudi kuomba msamaha, maana atapata raki hakuna akifuatiliwa huko. DJ Fred wakienda na Ndolo mpaka kwa police station, watachua hii mambo ni kweli ni urongo, OCS ako wapi? Watazungumza one on one ndio wajue nia ya OCS ni nia gani, hako anataka nini, shida yake ni nini. From there ndio sasa mambo itaanza kunyooka. Mtaona tu kila kitu ikinyooka, kila kitu ikienda sambamba. To a point, mimi nataka kweli mpaka huyu OCS awe ashamed, awekwe kwa mtandao kila mahali, kama yule OCS mwenye amewekwa, yule mwenye kama ulikuwa unaangalia TV News hata KTN, kuna huyo OCS ameanikwa hapo. Maana yake sasa vijana wameuliwa, maandamano imefanyika, lakini there are some people na matumbo yao wameorder young people to be killed, ambayo hata hawajafanya kitu mbaya, they have not messed up, just killings tu. Na sasa kimeanza kuwaka kwa ma OCS kama hawa. Hata huyu OCS huyu anafaa patikane vizuri, ajulikane na mambo yake sasa yasaanza kuwa measured. Vita vyake vile ambavyo anaviandaa na kuvipiga asa kuwa amehesabiwa siku. Hivi ndivyo mnaona, hata hivi ndivyo Nebukadnezar aliambiwa, mene mene tekel, siku zako zimehesabiwa, umepimwa kwa mizani na umeonekana ufai, utoshi. OCS kama huyu mwenye anatumia kijana mdogo Kibet, anaenda kuhangaisha watu, anaenda kuhangaisha society kinyume ya kile kitu ambacho anafaa kufanya. Yeye anafaa kuwa mfano mzuri, yeye anafaa kuprotect the society, anafaa kulinda the society, lakini yeye ndiye anapollute that society, yeye ndiye anapigana na hao watu wenye wako kwa society. Is a bad leader. But then we have leaders and we also have bad leaders who are there just leaders by name. Ati kiongozi fulani fulani ni kiongozi, si yeye ndiye amesimamia mahali fulani, just like that. Lakini kile kitu chenye anafanya, the service delivery is very poor. There is nothing anachokifanya. Ndolo, unafaa kudeal with that OCS. You need to deal with that OCS. Maana anajifanya OCS yeye anaona sasa ndiye amefika, yeye ndiye ako above the law. Hajui hata anaweza akapata wananchi wawili watatu wampeleke mbio mpaka Shanghai. Lakini mimi nashukuru kile kitu ambacho DCI Fred wamekifanya wakiwa na Ndolo to face OCS head on, face him head on, asija akajiangalia akaona kama yeye ndiye anatosha. Hata yeye, hata ukiangalia OCS, ukiangalia Kibet, ukiangalia Bravo, character ni hiyo moja. Ni vile tu Kibet yeye anaropokwa sana kuliko wengine, lakini ile kukaa na roho ngumu, kukaa na roho mbaya, Kutaka kuumiza watu, kufanya vituko vituko kama hizo, wote they are the same. Kutaka kuua, hiyo ni damu yao. Na hiyo ndio chambo ama ndio mambo ambayo wameamua kuyafanya in this life. That is why unaona ni kama kuna ushirikiano fulani kati ya OCS, Kibet na Bravo. Hata kama Bravo yuko ndani, lakini bado there is a sort of communication ambaye anaifanya. Na hii inafanyika through the polisi ambao wamemlinda huko kwa seli and through the OCS. Manake OCS akikuja akiamuru polisi, nataka kukaa na huyu kijana, nataka kuongea na yeye, hawezi kumkataza, maana yeye ni mkubwa, na venye Ndolo amekuambia vizuri, there is order from above. That is why Kibet anakaa kusurura hapa kama kuku ambayo inatafuta mahali inatagia mayai, maana amepewa na order na askari. Yeye anajua the moment amepewa na order, he must fulfill that order. Kivyovyote vile atapigana mpaka aweze kuridhisha mkubwa wake, maana amemwambia do this. It's an order, not a request, my people. So the mission inaendelea ikiwa ni kama ni ngumu kidogo, maana serikali imeingia ndani in a very awkward way, lakini Mungu yuko. Yule Mungu ambaye tunamuomba na kumulilia each and every day hawezi akaacha Elvis, Ndolo, Kisefred na Senior Dave. Hawezi. Tunaamini all will be successful. Let's continue praying for Ndolo. Apeleke hasira yake hapo, piga piga huyo OCS Makonde, rudi na Elvis. Mambo mengine tutachua mbele mbele. Mungu awabariki.